Hauwezi ukanisikiliza mimi kitu gani ambacho nahitaji? Hebu nisikilize Fabi, subiri kwanza. Mume wangu. Kwa hiyo shangazi yako ana kauli sana kuliko mimi mke wako. Unasikiliza kauli zake na kila kitu atakachokitaka kuliko mimi mwanamke wako, si ndivyo? Nimeshakwambia sitaki kumwona katika nyumba yangu. Yeye ni nani mpaka aje katika nyumba yangu? Nyumba yenyewe ni ndogo, vyumba vipo viwili, anataka kuja kunibanabana tu hapa.
Unajua mke wangu, unapoelekea unaenda kupoteza kabisa uzuri wako. Mbona wewe ni mwanamke mzuri kabisa, mwanamke mwenye busara na hekima, lakini kinachokutawala wewe ni roho mbaya na uchoyo ulionao. Sasa hivi vyumba viwili anakosaje kukaa? Unakaa vyumba vyote viwili wewe? Mke wangu, naomba utambue kwamba mimi ni mwanaume wako na mimi ni mume wako kabisa halali wa ndoa. Una maamuzi yako, lakini na maamuzi yangu. Kuna kipindi unatakiwa unisikilize mimi ninachokiongea. Na mimi ndo mwamuzi mkuu katika hii nyumba, na unatakiwa uyaheshimu kabisa maamuzi yangu. Ninachokwambia mimi, shangazi atakuja hapa na atakaa muda wote anaotaka yeye. Sawa?
Yaani sio tu shangazi yako, hata ndugu zangu siwezi nikaruhusu waje kukanyaga hapa nyumbani kwangu. Nyumba ni yangu mimi peke yangu na nitakaa mwenyewe. Sitaki kuona mtu yoyote anakuja katika nyumba yangu.
Nisikilize kachumbari. Mimi ndo nimeshaamua. Kwa hiyo sihitaji kupingwa na mtu yeyote yule.
Kwa hiyo unanipinga Fabi, si ndio? Hebu nisikilize, lakini mbona unakuwa
Oa, tulia kwanza.
Oya vipi, mbona unanitolea zuna babu vipi?
Unaongozaje njia uongei kitu wewe? Shusha mzigo, kila mtu afina chake hapo. Yake.
Wewe sikiliza bwana, hapa sehemu yenyewe leo mbaya, umenifahamu? Hauwezi kushusha mzigo hapa tukaanza kugawa. Wewe huko tulikotoka wote tumewakimbia watu unajua. Wewe vipi wewe? Na wewe unajua kwamba huu mzigo unatakiwa ufike wapi?
Oa, usiniletee mapepe ujue, dakika mbili tu mimi nitakunyoa kwa kibwenzi ujue, usinichukulie poa.
Sasa niongee nini mwanangu na mzigo huu? Mbona wewe kubeba hujabeba basi? Wewe vipi?
Oa. Oa, eh. Mimi dakika mbili ujue nyingi. Mimi kuchoma choma visu ujue, kutoa utumbo wako nitakuchemsha mimi mtaani fresh tu ujue. Usiletee ngendembwe, toa mzigo weka chini hapo, kila mtu afina chake, kila mtu anaenda kuuza kivyake.
Humo ndani nishachungulia unajua. Nimeona chupa, nitakupiga chupa za kichwa wewe. Utoboke toboke. Kumbe wewe mjinga kweli wewe.
Ah, unanichukulia poa au sio? Oa, Mayuki.
Unataka kufanya nini? Fanya mwanangu.
Oa, shusha mzigo.
Fanya. Sishushi.
Oa.
Sishushi, unasemaje kwani? Unasemaje? Wewe vipi?
Mimi baridi tu.
Basi kaushe sasa. Tunatakiwa tupeleke kwa magobe huu. Wewe ndio unatakiwa sasa usaule saule hela nini fresh.
Una hakika wewe jamaa anatoa hela kweli? Sio tunahangaika tunafika paka kule afu jamaa na mizigo ujue.
Mwanangu ule anatoa kwa mzigo lokomomo, mna madeki humu unajua. Mna TV ya flat humu. Wewe vipi? Wewe uone ile zigo wewe ulioni?
Au sio?
Sawa, ndio.
Sio tunafika kule aleta mapepe. Hela hiyo. Baridi twenzetu.
Halo baba. Nimefika hapa kwenye kaduka duka hapa. Kuna njia panda. Kuna kamti hapa. Pameandikwa changa changa. Haya baba, haya.
Vipi shangazi?
Safi vipi?
Salama, shikamoo.
Marahaba, jambo baba.
Sijambo kabisa. Da, pole sana bwana.
Asante.
Vipi? Hii njia imekuchanganya?
Baba, pamebadilika, imekuwa siku nyingi sana. Yaani pamekuwa na majumba majumba, pakuwa hivi.
Bana, ni hapo mbele mbele hapo. Unajua watu sasa hizi wanajenga jenga sana yani. Kwa hiyo watu mji umeimarika sana, unaweza ukapotea kweli. Siwezi kushangaa kwenye hilo. Na vipi, mbona hauna mabegi?
Baba, nimekutana na vibaka wa mjini wamenibebea mabegi yangu. Vijana wawili wamenikwapulia kwapu yakaenda. Wewe acha baba.
Pole sana shangazi.
Asante mwanangu.
Sasa tunafanyaje?
Na nilikuwa nimebeba mazawadi mule. Nimefungasha na kuambia makaranga manini, wamebeba yote.
Sawa. Tufike kwanza nyumbani alafu tutajua nini tunafanya.
Haya baba.
Pole sana shangazi. Unajua sasa hivi watu wanajenga jenga huko ndio imekuwa hivi.
Pamekuwa na mjini tofauti na kipindi kile mwanangu.
Oya, yumo. Hajalala lakini wewe mama mtu wenyewe kindege kishenzi huyo.
Yupo, wewe si unasikiliza mziki ndani humu?
Oa.
Oa, ubani kamalage, ubani wewe na sebenza kukakulu mwamba. Hizo.
Oa vipi hapo?
Ah, fresh.
Tawala au sio?
Kilimbi letu. Mpangilie.
Freshi. Kuna mpya gani?
Ah, mwanangu kilimbi. Oya.
Kuna habari gani?
Habari mtibu, habari sukari, sinajua. Sinajua hauni katika kupita pita zetu 26 sebenza kukakulu mwamba hizo hapo mgusa mjinga kajaa kwenye 18 mali hiyo hapo mwanangu tunataka hela kiuni sio swala.
Mwanangu futa huyu. Ili futa, acha masiara baba.
Nini kwanza hiyo?
Ah, wewe naye mapepe kweli mali si unaiona si hapo uchungulie mwanangu. Ah, uchungulie mzigo. Usiangalie sana sasa.
Oya.
Ah, funga basi acha mapepe.
Mwanangu humu mna deki. Nimeiona mna deki afu huku pembeni nimeiona TV hiyo flat. Kwa hiyo usilete mizinguo yako.
Kwa hiyo inaendaje?
Alili hapo sio swala kiuni jiwekee kisu mwenyewe shingoni hapo.
Sasa nyinyi ndio wenye mzigo mnatakiwa mnipange. Mimi nikwambia mna 200 je?
Ah, 200 hela babu sema itumiki. Oa. 40 namba usio.
Ndio.
Toa 40 tuondoke kiuni.
40 wapi mwanangu, mimi nina tatu.
Ah. Ndaanza kuleta mangolo wanji tatu asa tatu nini? Si tumeuza roho juu.
Sikia babu, acha kuongea sana, mimi hela sina. Wewe mwenyewe si unaona hela yenyewe hapa ipo hivi 30 tu.
Ah, ipo hii uongo.
Sikia basi, lete kwanza basi.
Eh?
Lete kwanza, usilete usela wa zamani. Shusha mzigo nikupe hela. Sasa unachukuaje hela kabla hujashusha mchenge?
Oya mwanangu, oya, ndo 30 hapo.
Dondoshe bwana, dondoke bwana, shakwa usiku sasa hivi.
Poa. Oya.
Shusha mali hiyo, mbona ita mapepe tena?
Oya ale, babu hebu litoe babu. Lazingua. Oya unaduya.
Wasikia babu, mzigo wenyewe kwanza mmekwala rodi huko. Alafu mimi hapa mtaani kwangu msije mkaniletea nzi ujue. Sikieni, ondokeni na mali yenu bwana.
Oya kishanuka.
Mwenye mgambo tu mchuzi.
Oa, nendeni bwana.
Ah.
Ondoka bwana. Oa.
Oya mwanangu fresh tu.
Toka bwana.
Tamalizana tu.
Sawa binti, baadaye. Ah.
Ah. Bana eh. Chino huyo.
Vipi?
Safi.
Sawa.
Sawa.
Sawa, mimi naenda.
Naona hiyo nani hiyo. Weka tule.
Napelekea watoto.
Tangu lini na watoto wewe? Tangu lini ukaishi na watoto pale nyumbani kwako?
Wapo bwana watoto wa shangazi yangu hapo. Napelekea watoto aga.
Ah, wewe mimi nakujua wewe. Kwanza kufunga penyewe ngumu. Wewe sikia bana mchina bana. Wewe leta hapa tulianzisha hapa. Mama una maji? Dada. Hauna maji? Sasa sikia. Wewe leta tunaenda mbele kwa mbele.
Napelekea watoto nikupe ule nini? Wewe si umefunga wewe?
Mimi najua mimi sijafunga, wewe hujafunga.
Mimi nimefunga.
China yeye. Wewe leta tule bwana. Basi fanya hivi. Wewe leta tule, tutafunga kesho. Leta.
Napelekea watoto nyumbani aga.
Watoto.
Eh.
Ah, basi poa, watoto wapelekee.
Sasa wapelekea watoto, mimi napelekea mimi sio wewe.
Si unawapelekea watoto? Twende wote, twende tuwapelekee watoto, twende tuwapelekee.
Eh. Sasa unaenda wapi yani?
Tuwapelekee watoto.
Sio tunawapelekea, mimi ndo nawapelekea watoto.
Wewe bwana, mimi nakujua wewe. Twende.
Bwana wewe wapi aga? Wewe baki, mimi nitakukuta hapa.
Wapi? Uniache hapa mimi, kwani mimi mhudumu hapa? Twende.
Wewe baki bwana.
Wapi?
Wewe baki, mimi nawapelekea.
Tunapelekea watoto. Tunaenda.
Mwanangu, jumba kubwa.
Shangazi bwana. Karibu.
Baba, mmebarikiwa wanangu jamani. Utu na twenyewe tu nini? Aka nikakio, kumbe sipati tabu kujiangalia. Najiona. Yaani Mungu awabariki wanangu, muendelee kubarikiwa, mjenge majumba, tuhamie mjini tukae. Wanangu jamani. Mungu. Habari shangazi.
Wewe, shangazi anakusalimia? Ina maana humsikia au?
Sina haja na salamu yake. Fabi, nilikwambiaje kuhusu Onyati? Eh? Si nilikwambia sitaki kumuona katika nyumba yangu?
Kachumbari, kwa nini shangazi yangu mimi? Mbona ndugu zako wanakuja hapa?
Uliona wapi wanakuja? Hata mimi na shangazi zangu vile vile, lakini hapo ushaona wanakanyaga nyumbani kwangu? Ulishaona wanakanyaga? Sitaki kumuona akiingia ndani kwangu, mtafutie kwa kumpeleka.
Mama, mi hata kwenye vimalumalu nitalala, ndo nimefika kabisa mjini. Nipo sana mama.
Kwa hiyo wewe kilichokutoa kule kijijini kwenu kuja kukuleta hapa nyumbani kwangu ni tiles tu, si ndio? Kwanza chakula ni kidogo. Fabi, mtafutie kwa kumpeleka ndugu yako. Sijui shangazi yako, mtafute kwa kumpeleka. Vyumba vichache, wageni sitaki kwangu. Angejua kama ratiba akuja, angekuja na unga, angekuja na mchele, angekuja na vitu vyote vya kupika. Kwa hiyo anakuja hapa anakaa anategemea kula yangu mimi, si ndio?
Mama, nilibeba, si unajua wajanja wa mjini wakanibebea kabegi kangu pia. Kalikuwa na makaranga, mamiogo, nilifungasha mwanangu. Hadi gauni yangu ile ya naniliwi ile alinileteaga Fabi ile, unaikumbuka ile ile ikabebwa.
Aliibiwa, yani alikuja na mizigo yote kamili, nguo zake na vitu vingine vya kuja.
Hebu nyamaza wewe. Wa kuibiwa atakuwa yeye. Kwanza mimi hilo swala la kuibiwa siliamini. Ukuta kuja na mzigo wowote. Angejua kama anakuja hapa angenunua hata unga. Eh? Yaani hapa haingii mtu.
Subiri.
Sasa mbona unaniacha?
Hebu rudi bwana, mimi nishakwambia. Unakuacha wapi bwana?
China, mbona kwa hivyo wewe China wewe?
Aga, hebu acha basi.
Sasa leta basi nikubebe.
Unibebeshe nini bwana?
Bwana kwa mchoyo hivyo.
Aga, mimi nikwambia napelekea watoto, unaenda wapi sasa hivi?
Sasa sikia, unajua hiyo roho mbaya hiyo. Eh? Yaani unaniacha kweli kisa nani, unaniacha kisa kachuli?
Nikuache wapi? Mimi nikwambia napelekea watoto, ndio maana sijakushtua wewe kwenda pale dukani gengeni. Naenda mimi kwa jina jiweza kuwapelekea watoto.
Mimi nakujua tatizo pale nyumbani hamna watoto, ndio maana mimi nakufuatilia wewe, najua na hujafunga.
Mimi nimefunga. Napelekea, inaona nikifunga mimi na watoto wasile, si ndio?
Una watoto wapi pale bwana? Watoto hamna. Hao watoto wamekuja lini?
Mimi ndo nimesema napelekea watoto, kwa hiyo sitaki kwamba wewe useme watoto hamna nini. Mimi najua watoto. Je, kama wamepatikana leo?
Saa ngapi, muda gani? Sasa sikia, hamna shida. Tunapelekea watoto.
Eh.
Twende.
Wewe ndio wapi?
Tunapelekea watoto, jua linaenda hili.
Sio tunawapelekea, nawapelekea mimi. Na ndio maana sijakwambia wewe mimi.
Sawa, leta kubebesha sasa.
Unibebesha nini?
Twende basi, twende twende twende.
Sasa unajua mimi siendi huko sasa.
Sasa baba, itakuwaje na hali aliyoonyesha mke wako? Unajua hajaonyesha adabu nzuri kabisa. Nitaishije naye hapa nyumbani jamani? Na ukizingatia mimi ndo shangazi yako. Yaani akitoka babako nafuata mimi. Yaani mimi shangazi ni baba. Sasa itakuwaje babangu?
Kwanza naomba unisamehe sana shangazi yangu. Lakini pia mke wangu mimi ndo najua anaishi naye vipi.
Najua naongea na vipi kila kitu kitakaa sawa, wala usiwe na wasiwasi wowote wewe shangazi.
Basi sawa.
Sawa, usiwe na wasiwasi. Lakini pia utakaa kwa muda gani labda hapa nyumbani?
Kuhusu kukaa baba, nipo. Yaani nipo. Yaani nafunga kwanza. Huu mwezi upite. Zile sita. Afu kama kuna ambazo nitaacha nitamalizia malizia siku. Si unajua kapila uka mjini kalivyo mwanangu. Kwa hiyo nipo baba hadi nile kasikukuu kwanza.
Yaani mwezi wote huu wa Ramadhani utakuwepo hapa.
Paka sikukuu ipite pale. Baba hakuna shida.
Sawa, sawa, haina shida, hapa nyumbani kwako shangazi bwana. Mimi si mwanao kabisa. Hakuna shida yote. Basi sawa, wacha mimi kuna vitu niweke sawa huku ndani.
Hakuna shida baba.
Sawa. Umesema Ramadhani yote?
Nipo baba.
Haya, haya, usijali shangazi.
Wa, sasa sikia. Watoto wako wapi sasa?
Watoto achana nao, sijui ameenda kuzurura wapi.
Mimi nijua tu huko watoto.
Uanze naanza mimi, wewe vipi wewe? Kwa naletea watoto mimi, wewe umekuja tu kama kuja.
Wewe watoto hamna. Tulia. Tulia.
Kaga kanataka. Halijafunga hilo.
Wewe ndio umenishawishi mimi tule.
Wewe ni mroho, yani wewe ni mroho namba moja.
Alafu mimi usiniambie hivyo mchina. Usiniambie hivyo mimi mchina.
Nani ajui kama wewe ni mroho?
Mimi nafunga kesho.
Na uroho wako. Mimi nafunga kesho. Tamu. Leo ni mwezi mtukufu.
Wewe. Sio kama tunatuona.
Eti sababu hamna pa kukimbilia. Kwa lazima ni mwezi huu. Wewe ni nani? Yaani ukionekana unakula wewe ni nani wanakuuliza.
Watoto boy.
Ukisema mimi Mkristo ni mwezi huu unafunga. Mimi bwana ni Muislamu ni mwezi huu. Sasa wewe ni nani?
Mwezi huu labda ukimbilia
Ila au sisi ndo mashetani wenyewe.
itakuwa ila kama ni mashetani wewe hapo.
Yeah. Ah, wewe bwana, nani shetani?
Sasa ndio
Aga atakushusha chini wewe. Mimi najua vizuri mimi wewe.
wewe ndio umenishawishi wewe tule. So
Nani shetani? Hivi unajua shetani na mababa ngapi wewe?
yule manne wewe.
Oh, yaani mimi kunilinganisha, oya, takuchapa makofi aga mwezi mtukufu.
Wewe sikia.
Tanisababisha mifunga zangu zisiende vizuri. Kifunga.
Funga la kula. Sasa sikia, unajua nikwambia kitu? Aliyemshawishi nani yule kula tunda nani? Si Adam. Nani Eva sio aliyemshawishi kula tunda Adam?
Wakala.
Haya hapa aliyemshawishi kula mwenzie kacholi nani?
Na acha ujinga wewe.
Tayari. Tayari, yani wewe tayari wewe.
Namba kijinga.
Upo kwenye mfumo.
Hapo inakula haraka haraka ili tunasema kwa sauti.
Hivi mbona unapita bila salamu eh? Unashindwa kunisalimia? Shehe mkubwa ananifahamu hapa kote hapa eh? Okay, tuachane na hayo. Mimi nilikuwa na jambo moja tu nataka nikueleze. Mtoto mzuri kama wewe unafaa ukae na watu kama sisi, na nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Baada ya kufuturu uje nyumbani, kuna darasa mimi nimefungua pale, huwa nafundisha sana mabinti ambao wenye uwezo kama nyinyi. Mimi nilivyokuona tu unaonekana una uwezo mzuri sana wa kufundishwa na ukaelewa vizuri, na ukizingatia hali kama hii na mwezi huu kwa hivi nilivyokuona, uje pale nyumbani.
Kumbe wewe shezwazo. Yaani sasa ulivyokuwa mtu mzima hauna adabu, hauna akili, umevaa sana kanzu na kibagarashia. Eti oh, na darasa nzuri la kufundisha. Wewe kwa darasa gani ambalo unaweza ukafundisha? Hmm? Kwa darasa gani ambalo unaweza ukafundisha timu wewe una kichwa kizuri cha kuelewa? Wewe kichwa gani? Yaani wewe darasa gani ambalo la kufundisha wewe unalo? Huna. Alafu kingine, sio kila mtu akumsimamisha simamisha. Alafu na Ramadhani alioni hata aibu ili zeli tuzima hilo.
Unakataa bahati binti utakuja kujitia baadaye ujue.
Oa mzee. Naomba unishushie mzigo babu, unaniumiza kishenzi yani.
Mzigo umeupata wapi?
Ah, sikiliza mshua. Sisi jua katika moja na mbili pale katika kusebenza sebenza lodi pale tukaukamata huo mzigo. Tumeenda kuuza, zigo limegoma kushuka kichwani, ndio kama unavyoliona hilo hapo limekataa kuuzika, limekuwa shuzi.
Mimi nilikuwa nakwambia kila siku mwanangu, acha kazi ya wizi, kazi ya wizi haina faida ya aina yoyote. Sasa unaona, usipofundishwa na wazazi utafundishwa na ulimwengu. Mimi nimeshafanya kazi ya ubaharia, unaona nyumba nimejenga hii kwa sababu ya kazi ya ubaharia na kazi ya wizi, na nikaona kwamba wizi hauna maana na ubaharia nikaona hauna maana, nikaacha. Kazi ya wizi mwanangu haina faida aina yoyote.
Oya dadi, mbona maneno mingi? Nishushe kwanza huo mzigo babu. Ah.
Huo mzigo mimi na uwezo wa kuushusha, lakini sikushushii kwa sababu wewe hutaki kunisikia mimi mzazi wako, kwa sababu mtoto asiyefundishwa na wazazi hufundishwa na ulimwengu. Kwa maana hiyo mimi naomba mzigo ule leo utembee nao kutwa nzima.
Oya. Oya vipi?
Ah, babu, ishakuwa noma. Yaani ukisikia shuzi la ngomani, ili ndio shuzi la ngomani sasa.
Ah.
Mume wangu umependeza sana,
Asante.
lakini umeshiba iftari vizuri.
Nimeshiba mke wangu, namshukuru Mungu. Kwa hiyo wala usiwe na shaka. Acha mimi niende nikaswali tarawih kidogo, alafu nirudi nije nipumzike tena, tuangalie ya kesho.
Sawa mume wangu, Mwenyezi Mungu akutangulie.
Amina, inshallah.
Oya mwanangu. Ah. Hii balaa mwanangu, yaani balaa kishenzi yani muda wote mimi nazunguka nalo tu ili dule babu. Ah. Babu mimi nishachoka sasa mshikaji wangu. Ah. Inakuaje sasa mambo mengine? Yaani unapiga mchongo alafu mchongo wenyewe unakuwa kama hivi, yaani unanipiga piga mapera tu. Ah. Oya mwanangu, nisaidie basi. Ah.
Sema unalalamika sana na wewe unafeli bwana. Wewe mazingira toka mchana kwambia tugawane tugawane, kila mtu angekufa na chake, sasa hivi angekukuta hayo. Hilo dude lenyewe unajua mimavi. Umelipenda na lenyewe limekupenda, limekung'ang'ania.
Oya mwanangu, usinipe lawama, umenisikia? Mimi mwenyewe hapa nilipo yani niko vibaya kishenzi yani, ushanifahamu? Ukianza kuleta lawama mimi kwenye matatizo hivi unaniona hivi nilivyo yani. Ingekuwa wewe ungejichukuliaje yani? Eh? Ingekuwa wewe ungejichukuliaje?
Wewe Mayuki, mimi siwezi kuwa kama wewe. Mimi sina tamaa, ningekuwa nishaligawa kila mtu ashakufa na chake.
Unatamaa wapi mwanangu? Ndio unatamaa kishenzi yani.
Tulia, tulia.
Nini? Oya nini?
Unapiga sana kelele afu unajua si wenyewe watu wakunya dakika mbili nyingi wewe. Wewe vipi Mayuki? Ah. Sema wenyewe ishakuwa usiku, mimi naenda zangu kuzima gari. Kwa hiyo mwenyewe mazingira na ile lako utajua mwenyewe unafanyaje.
Oya, oya Mwasinge. Mwasinge. Kikono. Kikono mwanangu vipi babu?
Wewe
Habari yako?
salama. Haya, wewe umemwagaje mkeo?
Nimemwambia naenda kwenye tarawih kidogo, kwa hiyo nitapita kidogo msikitini kupiga piga kama rakaa kadhaa hivi, nimemaliza. Nikaona nije nimalizie nusu saa kwako ili nikimaliza maliza hapa nusu saa nirudi nyumbani kwangu.
Sawa, karibu.
Asante.
Hey, kumekucha. Wewe.
Nini?
Sasa mbona hujaniamsha wewe mpaka mimi nalala hapa? Sasa umefanya nini sasa?
Kwani kuna shida gani?
Wewe si nimekwambia tulale kidogo alafu niamshe. Sasa unaona sasa mpaka pamekucha. Mimi naenda kumwambia nini mke wangu wakati nimemwambia naenda kwenye tarawih narudi?
Sasa ndo wote tumesahau. Unanilaumu nini sasa? Tunafanyaje?
Umenikosea sana. Kwa nini sasa? Huyo nani sasa?
Atakuwa mume wangu.
Mumeo tena?